Shinda. Si mumeona ameanza kuleta ukora? Oh, mara IEBC, oh, mara Chebukati, oh, mara register, oh, mara sijui form gani. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha ukora. Sisi tunakujua. Wakati umeona ya kwamba hauna kura ya kutosha, unaanza ukora. Lakini mimi nishamwambia, tumempatia ilani, tumempatia notice, tumempatia warning. Safari hii hatuwezi kukubali ulete fujo. Hauwezi kupanga maandamano, hauwezi kung'oa reli, hauwezi kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi direct mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje watu wa Kiritiri? Mnataka huyu mtu alete akoroge sisi tena? Mnataka apange maandamano tena? Mnataka ang'oe reli tena? Mnataka alete fujo tena? Si aende nyumbani tumumalizie? Na unajua huyu jamaa ametusumbua miaka nyingi. Weka hii mabango yako chini boss. Kidogo kuna wananchi huko nyuma. Tafadhali. Mimi nataka niwaulize, huyu mtu ya kitendawili si amesumbua sisi sana? Si alisumbua ule Moi mpaka karibu apindue serikali yake? Si alihangaisha Kibaki? Mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara sijui anamuuliza nini. Ni kweli ama si kweli? Si amekuja akakoroga serikali ya Uhuru Kenyatta? Si amekoroga hata huyu Uhuru Kenyatta mpaka leo Uhuru Kenyatta hajielewi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si mnaona Uhuru Kenyatta anapiga sisi vita? Mimi nauliza nyinyi, tuambiane ukweli, kati ya kitendawili na sisi ni nani wamesaidia Uhuru Kenyatta? Sisi ndio tumesaidia Uhuru Kenyatta. Ni kweli ama si kweli? Sasa hii vita Uhuru Kenyatta anatufanyia ni ya nini? Ni ya nini? Na hatushindani na yeye. Si Uhuru Kenyatta ni mtu ya kwenda kupumzika nyumbani? Ama ni namna gani? Sasa hii kelele mingi anatupigia kelele ya nini? Na mimi namwambia rafiki yangu rais, my friend Mr. President, wewe kuwa pia muungwana. Wakati ulikuwa unatuhitaji tulisimama na wewe. Wakati ulikuwa unahitaji tukufanyie campaign, tulikufanyia campaign. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi hajawahi kukupigia kura. Huyo ni ule jamaa ulikuwa unatuambia anaitwa Muhoroki. Huyo ndio alikupeleka huko Hague. Huyo ndio alikoroga serikali yako. Sasa bwana rais, please, tafadhali kwa heshima, hata wewe kuwa mtu muungwana na ukuwe pia mtu mwenye uko na shukurani. Sisi tulikusaidia bwana, hata kama hutupendi, hata kama hutaki sura yetu, sisi ndio tulikusaidia. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Sisi tulimsaidia rais wetu Uhuru Kenyatta. Sasa anatuletea kesi ya nini? Anatufanyisha kesi ati anatuambia tu tutamuona. Tutamuona kwa nini? Sijui kama tunaelewana jameni. Watu wa Embu tunaelewana? Tunamwambia rais, please be a gentleman, be a decent Kenyan, accept that some people supported you. Wacha kutuletea kisirani ati unatutaka kutulazimisha. Mtu ya kitendawili hatupigii kura. Kwani itakuwa ni lazima? Wanaweza kutulazimisha? Huyu kitendawili, mimi namwambia rais, mimi hata siulizi usaidizi yako, na kuomba tu kitu kimoja, kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Kama hutaki kunisaidia, wewe kaa kando, niwachie nafasi nipambane na huyu kitendawili nimpeleke nyumbani. Ama si Uhuru asimame kando, aniwachie hii kitendawili tumpeleke nyumbani. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Yes. Na tunamuomba tu kwa heshima, hatutaki kugombana na wewe, hatutaki vita na wewe. Wewe tunakuheshimu, tunataka uende nyumbani, utuwachie hii kiwanja. Huyu kitendawili amesumbua watu wengi. Alisumbua Moi, akakuja akasumbua Kibaki, ndio huyu amekoroga serikali yako mpaka unga imetoka 90 imefika 230, bele mbolea imetoka sijui 2000 imefika 7,000. Amekoroga mpaka amekoroga watu yake, kina huko kina Musalia wamemtoroka, kina Weta wamemtoroka, hata huyu Kalonzo. Si Kalonzo amepata tabu sana kwa hii mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiritiri, mimi wacha niwaulize ukweli. Si huyu Kalonzo ameteseka? Yaani Kalonzo amemuunga mkono 10 years kama running mate. Alafu juzi Kalonzo anamwambia sasa mambo ni namna gani? Akaniambia hapana, mimi sikujui. Wewe enda fanya interview. La la.
Ameanguka interview. Unasikia hiyo story?